Watu wengi wana mitazamo mbalimbali kuhusiana na chale, alama zile ama wenyewe wanaita tattoo ambazo huchorwa katika miili ya mtu. Lakini swali ni je, kuna athari zozote za kiafya kutokana na chale zile? Mwanahabari wetu Samuel Munai anaangazia swala hili katika awamu ya pili ya makala Tabu ya Tattoo. Na kama anavyotupasha basi, je, kujichora tattoo mwilini kunaweza kusababisha matatizo ya ngozi? Vijana wanaonywa dhidi ya kuiga tu mifano na vilevile tamaduni za kigeni bila kujua maana yake. Makala maalum hayo, Taabu za Tattoo, awamu ya pili.
People are responsible out here. Si watu wanaishi tu life yao, watu wanafanya kazi zao, wanaishi na mafamilia, unaona? Na pia wanaishi tu life fiti. Pia mimi niko na tattoo but mi naweza jitestify, unaona? Mimi naweza sema mimi naishi a good life. I'm not immoral. Yeah, I'm just living life. Yeah.
Unajua, wanafikiria wanafanya njia ya kupata mapato, lakini kile tunajua ya kwamba watoto kuingia sana sana na hata watu wazima, walimu, ibilisi, shetani wanakuja kwa kuwadanganya watoto kwa njia hii ya kwamba watakuwa matajiri, kwamba wataweza kuibuka, watakuwa wanasiasa maarufu. Hata kuna wengine ambao wanapatikana wakiwa kanisani, wanaambiwa ya kwamba utaleta Biblia yako tutaibariki, utaanza kufanya miujiza, watu watamiminika kwa kanisa lako, itakuwa kubwa. Ndipo unaona hata miongoni mwa wale wahubiri kuna wengine wana tattoos.
Hata hivyo, baadhi ya michoro hii inaonekana kuwa tishio katika afya ya ngozi, anavyotueleza Sara Nekesa, mtaalamu wa ngozi hapa mjini Bungoma.
Kwa sana watu wanaona kama ni decoration ama mapambo kwenye mwili wao, lakini pia ina athari kwa afya ya mwanadamu, sana sana kwa ngozi, sababu unapata kuna wale ambao wakiweka hizo tattoos zitakuwa sawa, lakini kuna wale ambao wanaishia kupata magonjwa mbalimbali ama shida kwa ngozi yao. Kuna infections generally zinaweza fanyika ama inaweza patikana pale ambapo ile tattoo imewekwa. Kuna allergy, wengine their skin is very sensitive, so after kuweka hizo tattoos unapata pia kuna zile reactions ambazo wanapata, zile allergic reactions. Yeah, nimekutana nao, kama kuna yule ile yake ilikuwa ni ile allergic reaction, lakini yeye mwenyewe akaona haikuwa nzuri kwake. Ilikuwa imeanza kufura, alafu inakuwashwa kwingi, inamwasha sana. Sasa kila wakati anataka ajikune pale. Yeah.
Ni swala linaloungwa mkono na Daktari Anthony Akoto.
Once you have a tattoo, basically you have invited several problems because you breach the skin. One, there is a chance of forming infections around the area that you have breached, because the function of the skin primarily is to protect you. So once you breach it, it means you become exposed. You need to have stayed 6 months since having your last tattoo for you to be able to donate blood. So it means if you have a freshly done tattoo, it can inhibit or it can stop you from assisting someone who you want to give blood. Medically, I will not advise because as we've spoken, it's a route to infection. You are breaching your skin, you're introducing dye. For such persons, I will not encourage. And then for people who are also underage, I will not advise, I will not encourage them to have tattoos. Breastfeeding mothers, again, I will strongly not advise. And
Vijana wanatahadharishwa kuiga mifano na mifumo ya ugenini kwa kuwa ina madhara yake kuliko manufaa yake.
The Bible says we should not judge, and even if they have it, it doesn't qualify me to go around telling them you've done the wrong thing, don't do it, you need to go and rub it and you know stuff. I can't. And at the end of the day, when it comes to the kingdom matters, it's an individual matter. Kila mtu atajibu maswali peke yake.
Kuwa na sababu ya kuchora tattoo. Unaweza chora tattoo leo, mmependana na mtu, kesho yake unaona mmekosana, mmeachana, and then you are there, umeanza kuchanganyikiwa, hii tattoo nitaifanya nini, na umeshaweka permanent mark kwa mwili. It's good Ufanye maamuzi ya hekima kabla uchore tattoo. Just don't do a tattoo.
So anything that you want to do, just